372 utaoana na muundo wa zamani wa mabasi ambao ulikuwa uondolewe ifikapo mwaka 2024. Mwanahabari Nick Wambua anaarifu zaidi.
Ongezeko la vifo kutokana na ajali barabarani ndilo lilisukuma shirika la NTSA kubuni muundo mpya wa magari ya umma maarufu KS 372.
So you can see now with this.
Ni muundo utakaohakikisha kuwa muundo wa zamani wa matatu umetupiliwa mbali katika muda wa miaka 7 ijayo.
And this standard will help us to improve very much on the quality that is needed and address some of the challenges that we have been having to create much superior quality.
Mpango huo unaelekeza kwamba magari yaliyo na uwezo wa kubeba abiria 15 hadi 40 yatahitajika kuwa na urefu usiopungua mita 1.7 kutoka sakafuni hadi paani. Magari hayo pia yatakuwa na vyuma vya kuzuia abiria kuumia wakati wa ajali upande wa mbele, katikati na upande wa nyuma.
And this standard is mandatory. Those who are building bus bodies are under an obligation, as a matter of fact, to comply with this particular standard.
Marks a beginning of a new phase in terms of road safety.
Tayari kampuni 14 za kuunda miili ya magari kati ya zile 31 zilizokuwa zimeomba nafasi ya kutekeleza shughuli hiyo zimeidhinishwa na kuanza kazi. Muungano wa kampuni za kuunda magari umesema hakuna leseni itakayotolewa kwa magari yasiyotimiza sheria mpya ya muundo wa magari.
It is a result of all this intervention that will see our fatalities coming down.
Magari yote sasa yatahitajika kuafikia sheria mpya ya kupitishwa kuhudumu. Pia magari hayo yatapewa kadi spesheli ya kuonyesha kuwa magari hayo yako tayari kuhudumu. Aidha, baadhi ya wamiliki wa magari wanasema kuwa ni mpango wa kuwapiga buti kutoka kwenye biashara. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
I have been playing volleyball since high.